Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya kuzagaa taarifa juu ya kiungo wa klabu ya Simba Rally Bwalya kuondoka ndani ya miamba hiyo, sasa amefunguka juu ya yeye kuondoka ndani ya Simba. Ni yapi hayo ambayo amefunguka Rally Bwalya juu ya kuondoka Simba? Utakwenda kufahamu hapa. Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Rally Bwalya amefunguka kuwa bado hajapewa taarifa yoyote juu ya kuhitajika na wababe kutoka nchini Qatar Al Sadd, ambayo kocha mkuu wa timu hiyo ni kiungo wa zamani wa klabu ya Barcelona na timu ya taifa ya Uhispania Xavi Hernandez, na anasubiri uongozi wa Simba juu ya dili hilo. Vyanzo vya habari kutokea nchini Qatar vilieleza kuwa klabu ya Al Sadd tayari imetuma ofa kwa mabingwa watetezi wa ligi kuu bara Simba kwa ajili ya kuhitajika huduma ya kiungo huyo raia wa Zambia. Bwalya aliyejiunga na Simba mwanzoni mwa msimu uliopita akitokea Power Dynamos ya nchini Zambia amesalia na mkataba wa mwaka mmoja pekee ndani ya Simba katika mkataba wa miaka miwili aliyousaini. Akizungumzia uwepo wa ofa hiyo, Bwalya amesema mpaka sasa binafsi sijawasiliana na klabu yoyote kuhusiana na ishu ya kuondoka Simba, lakini pia viongozi wangu wa Simba hawajanipa taarifa ikiwa kuna ofa yoyote kwa ajili yangu. Lakini masuala ya usajili ni maamuzi ya uongozi, na kama kutakuwa na chochote kutoka huko Qatar au klabu nyingine, basi wao wataweka wazi kila kitu. Lakini pia Bwalya aliongeza kuwa kwamba kweli kuna viongozi ambao ni Waarabu walikuwepo na hajui kwamba walikuwa wanazungumza nini na viongozi wa Simba. Yeye haelewi chochote kwa sababu tayari kwa upande wa viongozi wao hawajazungumza na yeye. Lakini pia ilielezwa kuwa viongozi wa klabu ya Al Sadd siku ya juzi walikuwepo wakati Simba ikicheza na TP Mazembe na Simba kupoteza kwa bao 1-0. Na wametoa ofa ya bilioni 1 za Kitanzania kwa ajili ya kumsajili Rally Bwalya, jambo ambalo pia viongozi wa Simba wanaonyesha wapo tayari kuchukua fedha hizo. Ya maana kwamba wanajiuliza kwamba je, fedha hizi wazibebe au wakalie kimya? Lakini pia kumbuka, mpaka sasa hivi klabu ya Simba imewauza wachezaji wawili ambao kwa bei ghali zaidi. Wamemuuza Clatous Chota Chama zaidi ya milioni 300 za Kitanzania, lakini pia Luis Miquissone ndani ya Al Ahly naye bilioni 1.5 za Kitanzania. Pesa hizo ambazo wakageukia kwa Sadio Kanoute pamoja na Peter Banda ambako ndiko walitoa fedha za usajili. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo, lakini pia Bwalya amefunguka na kusema kwamba kweli viongozi wa Kiarabu walikuwepo ndani ya Simba na yeye mwenyewe hakujua kwamba walikuwa wanazungumzia nini, na kama dili hilo litakuwepo basi litawekwa wazi hivi karibuni, japo taarifa zilieleza kwamba huenda kabla hata ligi haijaanza Bwalya asiwepo ndani ya Simba. Kwa upande wako pia Simba, kwa jinsi ambavyo unaitazama kwa aina ya kikosi walicho nacho, je, Bwalya aondoke au aendelee kusalia? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.